Chama cha ODM kimewatoza faini ya shilingi 100,000 wawakilishi 10 wa kaunti ya Nairobi waliohusika kwenye vurumai na mkurugenzi mkuu wa chama hicho Magerer Langat wiki iliyopita. Wakizungumza baada ya mkutano wa baraza kuu la chama hicho, katibu mkuu wa chama cha ODM Seneta Anyang Nyongo pia alibuni kamati ya watu watano waliopewa jukumu la kufanya uchunguzi wao kuhusiana na kisa hicho pamoja na kutakiwa kutoa ripoti yao katika muda wa siku 10 zijazo. Ali Manzu anatuarifu zaidi.
Siku 5 baada ya vurumai hili kutanda katika makao makuu ya chama cha ODM, ambapo wawakilishi wa wadi wanachama wa ODM katika kaunti ya Nairobi walimdhalilisha mkurugenzi mkuu wa ODM Magerer Langat, baraza kuu la chama limekutana ili kujadili ghasia hizo. Na baada ya kikao cha zaidi ya saa 4, uongozi wa ODM ulijitokeza na kuwatoza faini ya shilingi 10,000 kila mmoja wa wawakilishi 10 wa kaunti ya Nairobi.
Because the conduct was unbecoming of our leaders, we therefore decided as a National Executive Committee to fine the members of the County Assembly collectively 100,000 shillings fine.
Na si hayo tu, baraza hilo liliteua kamati ya kuchunguza kisanga hicho, huku akitarajiwa kutoa ripoti kamili baada ya kuwasikiza Magerer Langat na upande wa wawakilishi hao katika muda wa siku 10 zijazo.
We therefore expect the disciplinary committee to receive evidence from Mr. Magerer himself and the Secretariat and report to NEC on these disciplinary issues, upon which NEC will make an appropriate decision.
Kando na masuala ya adhabu, mkutano huo pia ulijadili matatizo katika kaunti ya Kisumu, usimamizi wa fedha za chama na mikakati ya kampeni yao ya Okoa Kenya. Ali Manzu, KTN Leo, Nairobi.